Na maamkizi ya salamu na amani ya kufikie popote ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mtazamaji, na kuambia tu kwamba leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 2023. Hapa tupo katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni, na nikwambie tu kwamba mashabiki wa wilaya ya Kigamboni wa Simba Sports Club wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa msaada mbalimbali, lakini pia ni kuweza kutoa damu, na ni zoezi hilo ambalo limefanywa na klabu ya Simba katika wiki hii ya Simba. Na nikwambie tu kwamba kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamo, kama ilivyo ada na kawaida ya wanasimba nchini mote kuweza kuchangia sehemu mbalimbali katika jamii. Na hapa nipo na baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwa ajili ya kuweza kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Nitakwenda kuzungumza na waliowasili hapa, nitakwenda kuzungumza pia na baadhi ya viongozi wa hospitali tuweze kupata mawili matatu kutoka kwao. Hamis Diara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, nyuma ya kamera sitaki kutaja yuko nani, lakini nifuate mpaka pale tamati ambapo nitakupa mkono kwa heri. Twenzetu mashabiki, na tunaona pale pembeni mashabiki wakiendelea kutoa damu ama kuchangia damu, na nikwambie tu zoezi hili pia lilifanyika Karume jijini Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club ilizindua pale siku ya hamasa, lakini pia ilifanya hivyo pale Buza kanisani. Na moja kwa moja nianze tu kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wako pembeni, pengine hali zao wale ambao wanachangia damu inaweza ikawa haziko comfortable kuweza kuzungumza. Kaka, habari yako?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Omari, ni mshabiki wa Simba Sports Club, natokea wilaya ya Kigamboni, Kibugumo mji mwema.
Kutokea sehemu gani? Ndio. Kibugumo Jumema.
Yes.
Kutoka Kibugumo hadi hapa kisiwani pana umbali. Nini ambacho kimekusukuma kama shabiki wa klabu ya Simba kuweza kufika hapa na kuweza kufanya mchangisho wa vitu mbalimbali ikiwemo kutoa damu?
Yes, ni msukumo wangu kwamba tulikuwa tumejiandaa kwa muda mrefu na kufanya next week ya Simba Sports Club kutoa misaada midogo midogo katika hospitali ya Vijibweni na kuchangia damu, na tukawa tumehamasisha baadhi ya matawi na viongozi, tukawa tumetoka tukakutana siku ya hapa, na kwamba tunashukuru kwamba katika mwitikio wetu, mwitikio uko mzuri na watu wamepata hamasa ya kuchangia damu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo tumekuja navyo pia tunahitaji tuvitoe katika baadhi ya wagonjwa na taasisi za wazazi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tulijenga hii ikawa ni next week kwa watoto ambao walikuwa hospitali na wazazi, na pia tukawa tumeamrisha kwamba kila matawi tukutane siku ambayo ya leo tarehe 3 katika hospitali ya Vijibweni, na tumehamasika kwa kusema ukweli kwamba tuna furaha na tuna hamasa kubwa sana, na pia kuelekea siku ya Simba Day.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo naomba tu mashabiki bado kwamba wana morali na bado wanaendelea kutoa damu. Kwa hiyo kikubwa kwamba tunasema Simba tumejipanga katika hili na tunahakikisha tutaenda nalo vizuri zaidi.
Ndio. Bana, Simba wamejipanga katika hili, na nikukumbushe tu kwamba ni siku kadhaa, kama sio siku mbili tatu, ni siku kama 4 nyuma, Simba wameweza kutoa msaada kwa kituo cha watoto wenye uhitaji. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Simba wamefanya mnada wa jezi ambazo zilipanda katika mlima wa Kilimanjaro kwa ajili ya kuweza kutoa msaada katika hospitali kubwa hapa nchini Tanzania, naizungumzia National Hospital ya Muhimbili, lakini pia katika hospitali ya taifa ya Zanzibar pale Mnazi Mmoja. Niko hapa na shabiki ambaye pia ameshatoa yeye tayari damu, nakwenda kuzungumza naye hapa nini ambacho kimemfanya aweze kutoa, lakini pia anajisikiaje kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba kujumuika katika tukio hili kubwa. Kaka, habari yako?
Salama, safi kabisa.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Abdalla Kuya, natoka Mbutu Kichangani.
Unatokea sehemu gani? Mbutu ni mbali kweli kweli hadi hapa Vijibweni.
Ni mbali, nauli 1500 ya daladala.
Haya, Mungu akujalie.
Asante.
Tueleze kwanza, unajisikiaje kuweza kufika katika hospitali hii ya Vijibweni, lakini pia kuweza kuchangia damu kwa watu wenye uhitaji wa damu?
Yaani najisikia faraja sana kwenye hili tukio kwa sababu yani naipenda sana timu yangu.
Ndio. Ndio.
Yaani Simba baada ya familia inachofuata Simba.
Baada ya familia inachofuata ni Simba.
Simba.
Na wiki hii ni wiki ambayo mnafanya matukio ya aina mbalimbali. Pengine kama mashabiki kiubinadamu, nini ambacho kinawasukuma kuweza kuwarejea watu ambao wana uhitaji maalum?
Kwa sababu ukifuatilia takwimu za damu katika nchi yetu, damu ni una uhitaji mkubwa sana.
Ndio. Sahihi.
Na ndio maana tumeamua kuja kutoa damu hapa, kuchangia damu, kwa sababu kina mama wajawazito wana uhitaji wa damu sana, na watu wanaopata ajali hususa kama bodaboda kila siku zinatokea mtaani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanapopata ajali Wanahitaji wawekewe damu. Sasa sisi tusipowatolea damu, damu atawatolea nani?
Ndio.
Isipokuwa mimi atakuwa jirani, jirani atakuwa ndugu yako. Ndio maana tumejitokeza kuja kuchangia damu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana leo tuko hapa na nimefurahi sana.
Wito wako kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba nchini kote katika kuelekea siku ya Simba Day, hususan katika mambo haya ya kijamii ambayo mnaendelea kuyafanya.
Mimi nawaomba wana Simba tujitokeze kwa wingi, tuchangie damu, tutoe misaada panapohitajika, tutoe misaada.
Ndio.
Na siku ya kuelekea kilele chetu, kwa sababu si ndo baba wa matamasha, wengine wote wanaiga. Matamasha ni wenyewe Simba na ndo wenye nchi. Hata waziri mkuu kasema Simba ndo mwenye nchi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tamasha letu sisi halina mfano. Japokuwa kuna watu wajifanya wana tamasha siku hiyo, lakini wanajisumbua. Simba ndo baba wa matamasha, Simba ndo mwenyewe.
Ndio.
Na uwanja tunatarajia tujaze saa 5 pale.
Saa 5 asubuhi.
Saa 5 asubuhi kwa kuchaja.
Sasa mageti yafunguliwa asubuhi.
Mageti yatakiwa saa 2 yawe wazi.
Ha?
Yawe wazi kwa sababu tumejipanga. Mimi kutoka tawini kwangu, tawi la mpira burudani, na wanachama mpaka sasa hivi 100 ambao wanaelekea.
Ambao wanaenda uwanjani.
Kwa hiyo saizi nishapata kosta 3 ambazo ziko tayari kuelekea uwanjani Simba Day kwa Mkapa.
Ndio. Uwanjani. Nikutakieni maandalizi mema ya mchezo wa kirafiki.
Nashukuru. Nashukuru.
Na mtazamaji, nikuambie tu kwamba tunaendelea pia kuzungumza na wengine ambao wanaendelea kutoa damu. Pia yupo hapa dada ambaye ametoa damu, atueleze na yeye anajisikiaje, lakini nini ambacho kimemsukuma. Dada, habari yako?
Nzuri, kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Stella Kidongoni,
Unatokea wapi? Kidongoni ni wapi kwa hapa?
Vijibweni tuseme.
Vijibweni. Tueleze distance kutoka Vijibweni hadi hapa si mbali sana, lakini wewe kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, nini ambacho kimekusukuma kuweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa damu na kuweza kuwachangia wenye uhitaji?
Nimejisikia tu ndani ya roho nafsi yangu mwenyewe.
Ndio.
Nikasema ngoja nikachangie damu niwasaidie wale wanaohitaji damu.
Ndio. Na unahisi tukio hili ambalo limehamasishwa sana na wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuwaambia Watanzania walio wengi waweze kuchangia damu linakwenda kuongeza nini katika maendeleo ya taifa letu? Nguvu huna.
Nguvu sina.
Basi tusimchoshe akiendelea kuweza kutoa damu, na kama ilivyo kawaida tu ukitoa damu kama hujazoea ndo mara yako ya kwanza, basi lazima kidogo hali uione ndivyo sivyo. Pia kuna wazee hapa pembeni na waona, ngoja nao pia tukaweze kupata maneno mawili matatu. Huyu hapa yupo hapa mzee, salamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Wema kabisa.
Tunashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamidu Shabani Msumi.
Hamidu Shamadi Msomi. Unatoka sehemu gani?
Natokea Vijibweni Soweto.
Vijiweni Soweto. Sio mbali na hapa. Hem, tueleze kwanza, mnajisikiaje kama mashabiki na wanachama klabu ya Simba kuhudhuria katika siku hii muhimu kweli kweli katika hospitali ya Vijibweni?
Sio mbali. Najisikia vizuri sana na nahamasisha washabiki wote wa Simba waje kuchangia damu katika hospitali ya Vijibweni kwa ajili ya jamii.
Ndio. Ndio. Pengine msaada ambao mnakuja kuutoa hapa hususan katika kuwasaidia baadhi ya wagonjwa ambao hali zao si nzuri katika kuweza kupata mahitaji muhimu, mnaambia nini Watanzania sehemu yoyote ile katika vituo mbalimbali vya afya katika maeneo mbalimbali yenye uhitaji?
Ndio. Nawaambia kwamba tuwe wepesi sana kuchangia swala la damu kwa sababu swala la damu ni muhimu sana. Damu haina kiwanda.
Ndio.
Damu ni sisi wenyewe ndo tunasaidiana kuhusu damu.
Ndio.
Kwa hiyo matukio ya ajali, wamama wajawazito, yani ni muhimu sana damu.
Ndio.
Tuwe wepesi kuchangia damu katika mambo yote. Nawaambia hivyo.
Pengine neno moja kwa wale wote ambao wamejitokeza hapa, ukiwa kama mzee lakini pia ukiwa kama mtu mzima wa maeneo haya ya Kigamboni.
Ndio mimi nawaambia kwamba tuwe wepesi kuchangia.
Ndio.
Tuwe wepesi kuchangia na wala tusione kama yani, kwanza unatoa sadaka hata kwa Mwenyezi Mungu. Unapomsaidia mgonjwa anapopata damu na anapopona, basi na wewe unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Wewe umetoa tayari?
Mimi nimetoa.
Mungu akubariki.
Amina.
Naam, mtazamaji, pia yupo hapa mzee mwingine ambaye tunakwenda kuzungumza naye. Mzee, habari yako?
Salama, habari?
Kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Salum.
Ahmed Salum. Unatokea maeneo gani kwa hapa?
Yes. Mimi natokea eneo la Kisiwani hili hili.
Kisiwani hapa hapa. Ni mwenyeji wa hapa.
Yes. Mwenyeji wa hapa, yes.
Kwanza wakaribishe wanachama na mashabiki wa Simba wanaotoka maeneo tofauti na hapa Kisiwani. Alafu pia waambie neno lolote baada ya kuweza kuwa tayari kwa ajili ya kuweza kuisaidia jamii.
Okay.
Simba! Simba! Mimi ninaloweza kuwaambia wana Simba kwa ujumla pamoja na watani zetu, maana hili halituhusu sisi tu peke yetu, kwa hili ambalo tumelijia hapa. Tumekuja sisi Simba na wananchi kwa ujumla kuwahamasisha juu ya utoaji wa damu.
Ndio.
Na kile kinachowezekana, kama una kitu chochote mfukoni, kuweza kuwasaidia wenzetu ambao wako katika hali ya maumivu hapa hospitali.
Ndio.
Vile vile katika ujaji wetu sisi hapa tumekuja kama utamaduni wetu kama Simba Sports Club.
Ndio.
Hii imekuwa ni mwendelezo wetu wa matamasha pamoja na utoaji wa huduma kama hizi kwa jamii. Kama unavyojua damu ni very very important for us. Kuna matatizo kama ya ajali, kuna wakina mama hawa wanaokuwa wakijifungua na kukosa huduma kama hii. Kwa hiyo tunapokuja sehemu kama hii hapa na kuweza kutoa msaada linakuwa ni jambo jema, na vile vile hata Mwenyezi Mungu anaweza kuibariki klabu yetu tukaweza kufanya vizuri vile vile. Kwa hivyo swala langu mimi ninaloweza,
Kwa mnahisi pia hii ni chachu ya mafanikio.
yes, huu ni utamaduni ambao hata Mwenyezi Mungu anaukubali. Ukiwa nacho usimwache jirani analala njaa, mpe, utafanikisha zaidi, si ndio? Kwa hivyo huu ni utamaduni wetu, na anasema kwamba watu tuendelee na hamasa hii na wanasimba wote tuendelee kufanya hichi. Tusirudi nyuma hata mara moja, kwa sababu sisi ni waasisi wa matukio haya. Hakuna doubt.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mwisho tukutane kwa Mkapa, tunataka kwenda kuvurumisha vumbi la jangwa la Sahara.
Kwa Mkapa kuna vumbi mzee wangu.
Litaonekana safari hii.
Acha bana.
Yes. Kuna wenzetu wanasema wao wako jangwani, lakini safari hii tunavusha vumbi lile la jangwa la Sahara. Ambalo mtu atafumba macho.
Kwamba mtaenda Mkapa na mchanga.
Hatuna mchanga. Utatoka pale pale kwenye nyasi zile.
Kivumbi leo.
Yes.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana. Simba.
Bana. Naendelea pia na mnaendelea pia kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wanaendelea kutoa damu. Pembeni yangu hapa yupo pia shabiki ambaye huyu ananiita mwenyewe, yani huyu ananiita bana, ndugu mwandishi, njoo uzungumze na mimi. Kwa hali ya kawaida ni ujasiri kweli kweli. Kaka, habari yako?
Salama ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Na unyama mwingi.
Jina lako?
Hamza Mohamed Dafa, Kigamboni Kisiwani.
Unatokea sehemu gani? Kigamboni Kisiwani, ni mwenyeji wa hapa.
Naam.
Tueleze Bwana Hamza, nini ambacho kimekusukuma hasa mpaka umeweza kufika hapa hospitali lakini kuweza kuchangia damu hii ambayo wenye uhitaji wanakwenda kunufaika?
Si unajua tena hii ni wiki ya Simba.
Ndio.
Na Simba unaambia unyama mwingi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama sisi mashabiki ambao tuna afya nzuri, Mwenyezi Mungu atujalia kama hivi, tuweze kuchangia.
Ndio.
Wahitaji ni wengi, wanahitaji damu.
Ndio. Pengine kuna msukumo upi ambao nyinyi mashabiki wachache mkionekana huku kupitia vyombo mbalimbali vya habari mnawasukuma Watanzania walio wengi, na pengine mnawaambia nini Watanzania walio wengi ambao wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
Tunawashauri na wao kwa sababu Simba si ya mtu mmoja.
Ndio.
Sisi ni wenye nchi. Simba ina mashabiki wengi, wanachama wengi na mikoa mbalimbali. Tunawashauri nao siku bado zipo, nao wakachangia damu.
Ndio. Mzee wangu pale alizungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo mnavifanya kutoa damu na kuweza kutoa misaada mbalimbali ni chachu ya mafanikio ya klabu ya Simba. Unakubaliana na kauli yake?
Ni kweli kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu masuala ya uchangiaji wa damu ni inamgusa kila mtu.
Ndio.
Hata wewe hapo mwandishi sasa hivi unaweza ukapatwa na shida na tatizo, basi damu kama ipo unaweza kusaidiwa kwa haraka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni wajibu wetu wote tuchangie damu.
Wito wako kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuelekea tamasha la Simba Day?
Nasema tujae kwa wingi uwanjani tarehe 6 tuujaze uwanja. Ikifika saa 3 asubuhi uwanja huo umejaa.
Saa 3.
Saa 3 asubuhi.
Mnaamka saa ngapi?
Hata saa 10 kwani lazima tulale? Hamna kulala.
Kwamba mtalala uwanjani?
Tunalala pale pale mwana. Tunakesha.
Au kwa ajili ya Kiba amekuja?
Kiba hapana. Kiba ni ziada.
Au sio?
Lazima sisi ndio wenye historia ya kujaza uwanja.
Ala, Simba.
Nguvu moja.
Bana, hao ni mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Hapa ni katika hospitali ya Vijibweni wilaya ya Kigamboni. Wameweza kufanya mambo mengi kweli kweli, na anaendelea pia kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Ndugu yangu hapa pembeni ana kitabu, sasa sijui ameandika nini, lakini njoo hapa kutokana na utaratibu wa makameramani kuniambia kwamba hapa ndo tunaweza tukatokea Waarabu. Tukikaa pale tunaweza tukawa shwari kwema.
Mambo vipi mtangazaji? Kwema, naitwa Abubakar Rashidi, natokea Kigamboni, tawi la Mti Peponi.
Natokea wapi? Sehemu gani? Mti
Mti Peponi, ukitoka Mbuyuni ndio.
kwamba tayari Kigamboni mna pepo yenu.
Si pale burudani kabisa pale.
Acha mambo yako.
Wekundu wa Mtipeponi nafikiri wako wengi tu hapa wanatuona hapa.
Ndio.
Si tumefurahi na tumekuja hapa kwa ajili ya zoezi letu ambalo wanasimba wote wanafanya. Sisi tumeanza tarehe 1, tumefanya usafi maeneo yanatuzunguka, na leo tuko hapa hospitalini tunachangia damu. Hii ni utaratibu tuliojiwekea. Hii ni ishara ya ushindi, yani kwamba lolote litakalotokea mbele yetu sisi tutashinda tu. Hamna anaweza kutuzuia.
Ndio.
Hata sijui aje nani, hata waanzishe mechi nyingine, lakini si hata aje nani sisi tunamfunga sasa.
Hata Madrid hacha zako.
Kweli tunakwambia.
Wewe kidogo unaonekana ni mtamu mtamu kwenye kuzungumza. Matabibu pale wakati wanawatoa damu, lakini pia mganga mkuu wa kituo hichi cha Vijibweni aliwaambia nini baada ya kuweza kuwapokea hapa?
Ndio. Tumepokelewa vizuri, tukapima pressure. Wako wengine walikuwa pressure iko juu, wakaambiwa watulie kidogo, pressure ishuke, na wamerudi tena kupima, sio kwamba wameondoka. Na sasa hivi bigi mwenyekiti, katibu yuko hapa, wote wameshapima, mimi mwenyewe nishapima, tayari nishatoa na damu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri, sioni kama kuna tatizo. Walitupokea vizuri na wametupa maelekezo. Kama ulikuwa umeshapata operation ndani ya miezi 3 huruhusiwi. Kwa hiyo tumefuata utaratibu na tuko sawa kabisa.
Kama umoja wa mashabiki na wanachama klabu ya Simba wilaya ya Kigamboni, baada ya siku ya leo tarehe 3, kuna jambo gani kubwa ambalo mmelipanga kulifanya kabla ya siku ya Simba Day?
Sisi tumeanza toka tarehe 1 mawazo.
Tarehe 1 mwezi wa 8.
Tarehe 1 mwezi wa 8 sisi tumeanza, tunaenda kilele cha Simba Day ambayo itafanyika tarehe 6.
Ndio.
Hapo ndo patapochimbika.
Ndio.
Hapo ndipo patafanyika kila kitu.
Ndio.
Yaani wekundu wa Mti Peponi sisi tunalianzisha pale. Barabara yetu tunaifunga ile, tumeshaamua. Diwani ana taarifa tayari.
Sasa gari zinatembea wapi mkifunga barabara?
Gari zitatembea pembeni, watu pembeni, gari katikati.
Ala, neno moja kwa mashabiki na wanachama klabu ya Simba kuelekea Simba Day.
Hiyo ndivyo. Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Wote tutaenda Taifa kwenda kuangalia burudani, na hiyo ni siku yetu, na mpaka sasa hivi tunaendelea na sherehe mpaka itakapofika tarehe 6. Hiyo ndio utaratibu wetu wa Simba Sports Club, wekundu wa Mto Peponi.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana.
Karibuni sana.
Bana wa mashabiki na wanachama klabu ya Simba, kitu kikubwa ambacho nimeondoka nacho leo, wana pepo yao. Watatuambia ni namna gani raha wanazipata. Hapo ni kuelekea katika siku ya Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8 2023 pale katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Simba inakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamos kutoka nchini Zambia. Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Naweka utua mazungumzo yangu haya, nitakwenda pia kuzungumza baadaye na baadhi ya viongozi wa matawi, lakini pia viongozi wa hospitali. Bye bye. Na assalamu alaikum mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Simba hospitali ya Vijibweni. Hapa mashabiki wa wilaya ya Kigamboni wamekuja kukabidhi vifaa ambavyo vinakwenda kuwapa msaada watu wenye uhitaji katika hospitali hii ya wilaya ya Kigamboni, inaitwa Vijibweni. Pembezoni mwangu hapa nipo na mwenyekiti wa tawi la mashabiki wote wilaya ya Kigamboni pamoja na katibu, lakini pia kushotoni mwangu yupo mganga mfawidhi, lakini afisa ustawi wa jamii wa hospitali hii ya Vijibweni hapa wilaya ya Kigamboni. Vitu gani vinakwenda kutolewa msaada siku ya leo tarehe 3 ya mwezi Agasti 2023? Macho na masikio ni kuwa nami, naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Na nikwambie tu kwamba ni kuelekea siku ya Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8 2023. Nisichukue muda mwingi, niweze kuwakaribisha mwenyekiti aweze kuzungumza neno na kumkaribisha mganga mfawidhi kwa ajili ya kuweza kukabidhi msaada huu ambao umekusudiwa kwa hawa wakazi ambao wanaishi hapa Kigamboni. Mwenyekiti, karibu sana, ujitambulishe majina yako, lakini pia uweze kuzungumza neno, mkaribishe katibu na muweze kumkaribisha mganga mfawidhi.
Asante. Simba, Simba. Nashukuru sana ndugu mwandishi kwa ili kuweza kutoa chochote ambacho kwamba tutakachojaliwa kwa maslahi ya wana Kigamboni na pamoja maslahi ya watu wa nje ya Kigamboni, kwa sababu kwenye wagonjwa hapa hatutegemei kwamba wanakuja wana Kigamboni tu peke yake.
Ndio. Sahihi.
Hivyo tumekuja hapa, tuna vitu ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kutoa msaada na lengo kubwa kwamba kwa ajili ya huduma ya jamii. Vifaa hivyo tumeleta, kuna mashine ya kupimia presha na vile vile kuna mashine ya kupimia sukari.
Viko wapi hivyo vifaa?
Hivi vifaa tulivyovileta ni hivi hapa, ambayo hii ni mashine ya kupimia presha na hii kwa ajili ya kupimia sukari.
Ndio. Ndio. Naona ina lebo ya Simba hapa.
Na lebo ya Simba, lengo kubwa sio kwamba kuwahudumia wana Simba. Hii lebo tumetoa kwamba ili ifahamike kwamba Simba wamefika hapa na wametoa kile ambacho kwamba kinachohitajika kabisa.
Yaani unyama ni mwingi.
Na lengo lingine kwamba tumetoa hii pressure, mashine ya pressure na sukari kulingana na msimu tunaokwenda nao, kutokana na usajili mzito tuliofanya klabu yetu ya Simba na malengo yetu ambayo tuliokuwa nayo.
Ndio. Sahihi.
Na imani kuna watu wa upande wa pili pressure itawashika sana, labda na sukari ikapanda.
Na sukari kabanda.
Kwa hiyo tumekuja hapa kukabidhi ili kuweza kutoa huduma kwa wenzetu na ambao pia kama si wenzetu, lakini lengo kubwa zaidi wenzetu kutokana na presha na sukari itakao wafika, tumeleta mashine hii mpya tena ya kisasa ili kwamba zile zamani inawezekana zikaharibika na wakakosa huduma. Kwa hiyo tumejiandaa kwa hilo.
Kabla hujakwenda kumkaribisha mganga mfawidhi, tupate neno moja kutoka kwa katibu ajitambulishe, alafu tutakuja kwako. Katibu, karibu utueleze jina lako, lakini pia neno moja kwa mashabiki na wanachama waliojitokeza.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Idi Chumu, ndio katibu wa Simba wilaya ya Kigamboni. Leo nia na madhumuni tupo katika Simba Wiki, na kama alivyoongea mwenyekiti wangu hapa kwamba tumekuja kufanya huduma kwa ajili ya hospitali yetu ya Vijibweni.
Ndio.
Mimi sina mengi sana, ila nawashukuru kwanza wana Simba pamoja na wote tuliohudhuria hapa.
Ndio.
Tumekuja kufanya kitu muhimu katika jamii. Tuwe na moyo huo huo na tuendelee kupambana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Nashukuru sana.
Naam, mwenyekiti, mkaribishe sasa mganga mfawidhi pamoja na afisa ustawi wa jamii katika hospitali ya Vijibweni uweze kuwakabidhi hivyo vifaa, alafu pia utuoneshe hiyo ambayo imekusudiwa hapa.
Simba, asante sana ndugu mwandishi. Kama tulivyotoa maelezo yetu hapo awali kwamba lengo kubwa sasa hivi kwamba tunamkaribisha ndugu mganga mfawizi pamoja na msaidizi wake. Na kwa hiyo maana hiyo kwamba tumekuja hapa ndugu mganga mfawizi, lengo na shabaha kama tulivyotoa taarifa. Hivyo tunaukaribisha ili tuweze kukukabidhi vile vifaa ambavyo kwamba tulivyovileta kwako. Na nina imani katika hivi vifaa mtu wa kwanza utakayehusika kupimwa ni wewe, kutokana na mapenzi ambayo uliokuwa nayo, lakini mganga ajigange, lakini wako wahudumu ambao kwamba wauguzi watakaomhudumia.
Mganga ajigangi, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Tueleze jina lako, lakini pia utueleze namna ambavyo umepokea huu msaada.
Mimi naitwa
Angalia kamera tu.
Dr. Thomas Bwire Konanda, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Vijibweni.
Ndio.
Nilipokea maombi ya wanasimba, anasema wana jambo lao hivi karibuni.
Ndio.
Kwa hiyo lakini pamoja na hayo
Kabla hujaendelea, we Simba Yanga?
mie Simba.
Umetisha, umetisha. Tuendelee.
Kwa hiyo
Tuendelee.
nilipokea maombi yao kwamba pamoja na mambo ya kimchezo, lakini kuna mambo ya kijamii ambayo wangehitaji kuyafanya katika maeneo mbalimbali ya taifa letu.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo moja ya jambo ambalo eneo ambalo walitaka waje wafanye ni katika hospitali yetu ya Vijibweni.
Ndio.
Kwa hiyo tuliwaambia karibuni kwa kila ambacho mmewiwa kutufanyia ambacho ni cha kijamii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa mapenzi yao na kwa kile walichojaliwa, wamesema watatuletea mashine ya kupima presha na sukari.
Ndio. Ndio.
Lakini pia wakaomba kuona wagonjwa watakao kuwepo angalau wape maji ya kunywa kidogo.
Ndio.
Lakini vile vile tukatoa ombi kwamba kuna vitu vya kijamii vile vile ambavyo pengine wengine wanakuwa wavijui sana, swala la uchangiaji wa damu.
Ndio. Sahihi.
Damu inaokoa maisha. Tunasema tone moja la damu linaweza kuokoa maisha ya mtu.
Zoezi hilo limefanyika
Zoezi hilo limefanyika.
kwa wingi gani?
Taarifa niliyopata ni kwamba angalau watu 15 wameshiriki.
Watu 15.
15.
Ni wengi katika uhitaji wa damu?
Ni wengi, tunasema hata tone moja. Kwa hiyo akichangia mtu mmoja pia tunashukuru.
Ndio.
Kwa hiyo tungependa pamoja na wanasimba watu wengine wowote wawiwe kuja kuchangia damu, kwa sababu inaokoa maisha ya kila mtu, kina mama, watoto.
Ndio.
Tuna ajali zinapatikana, watu wanahitaji damu.
Ndio.
Kwa hiyo jambo moja mimi ni washukuru wana Simba, wanasema ni wenye nchi. Kwa hiyo karibuni sana na tunashukuru kwa msaada waliotoa. Ni jambo la kijamii, kwa wengine itaonekana ni kidogo, lakini katika kutoa huduma ni jambo ambalo lina maana sana. Kwa hiyo nashukuru sana.
Naam, kabla ya kupoteza muda mtazamaji, nikwambie tu kwamba kutoa ni moyo si utajiri, na kwenda kukuachia muda kwa ajili ya kuweza kukabidhi hivyo vifaa. Ndugu mwenyekiti, mkabidhi vifaa mganga mfawidhi wa hospitali ya Vijibweni hapa wilaya ya Kigamboni. Na hivyo ndivyo vifaa ambavyo vimetolewa, vifaa vya kupima presha, lakini vifaa vya kupima sukari. Wamesema kwamba kwa aina usajili waliofanya kuna watu watakuja sana hapa Vijibweni kuweza kupima. Pembezoni mwangu hapa pia tunao tuna vifaa mbalimbali, I mean mahitaji mbalimbali ambayo unayaona hapo.
Pia yanakwenda kukabidhiwa katika hospitali hii ya Vijibweni, na kama unavyoona hapo pembezoni, pengine watueleze kusudio la kuweza kutoa vifaa hivi ni nini. Mwenyekiti, tuelezee kusudio la kuweza kutoa msaada wa aina hii baada ya msaada wa matibabu ule.
Ni kubwa kwamba tumeonelea kwamba hivi vifaa kama juisi, maji, sabuni ni vitu muhimu sana vinahitajika, kwa sababu kuna wagonjwa ambao wanahitajika pia wafarijiwe kwa utaratibu kama huu, na vile vile kwamba kuna nguo za kufua, kuna watoto wadogo wataka kukogeshwa na kufuliwa nguo zao na mambo kadhalika.
Ndio, sabuni. Sahihi.
Kwa hiyo tumeona ni vyema tusije tukachukulia umuhimu wale wapimaji tu, lakini kuna wagonjwa ambao wanahitaji mahitaji kama haya. Kwa hiyo tukaona ni vyema na tuweze kuviwasilisha hapa.
Simba, Simba. Mganga mfawidhi, karibu sana kupokea mahitaji hayo muhimu kutoka kwa mashabiki wa Simba wilaya ya Kigamboni. Na mtazamaji, mganga mfawidhi akipokea msaada huo kutoka kwa mashabiki wa wilaya ya Kigamboni, kama unavyomuona pembezoni mwake yuko katibu, lakini pia pembezoni mwake yuko mwenyekiti. Naomba hiyo bendera ya Simba ienuliwe juu, watapata sana pressure. Pressure iko sana, unyama mwingi. Simba, Simba. Hayo ndio mahitaji. Kuna miswaki, kuna juice, kuna sabuni, lakini pia kuna vifaa mbalimbali ikiwemo vifaa vya matibabu. Mimi nafikiri utoe neno moja la shukurani kwa haya ambayo yamefanyika hapa, alafu pia utuage kwa namna yake. Wewe ni Simba.
Simba nguvu moja. Jamani, kwanza nishukuru sana kwa ujio wa wanasimba.
Pigeni makofi basi.
Lakini vile vile nishukuru kwa kile ambacho wametuletea. Zaidi sana niwakaribishe kwa mara nyingine tena kwa ajili ya shughuli za kijamii. Tusiwe tunakutana tu huko Mkapa, huko Azam Complex.
Ndiyo.
Lakini kwenye shughuli za kijamii kama hizi tukutane, tuonyeshe kwamba sisi sio wa viwanjani tu, bali hata katika jamii tunafiti.
Ndiyo.
Nawatakia kila laheri, karibuni siku nyingine.
Bwana mtazamaji, mganga mfawidhi wa hospitali ya Vijibweni hapa wilaya ya Kigamboni akiweza kuzungumza mengi kweli kweli, na kwenda kumpa nafasi hii afisa ustawi wa jamii hospitali atoe neno moja la shukrani kwa akina mama. Wamezungumza hapa akina baba, sasa ni wakati sasa wa kina mama kuzungumza neno moja kwao. Afisa ustawi wa jamii ni huyu. Haya madam, tueleze jina lako ni nani, alafu utoe neno moja kama mama. Nani kama mama?
Hakuna.
Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Edita Mboe, ni afisa ustawi wa jamii hospitali ya Vijibweni.
Angalia kamera hizo. Ngoja kwanza, wewe Simba Yanga?
Mimi ni Simba.
Simba, inua bendera juu. Inua bendera juu, tuendelee.
Napenda kuwashukuru wanasimba wote wa wilaya ya Kigamboni kwa kuguswa kuweza kufika hospitali hii ya Vijibweni.
Ndio. Ndio.
Mmeweza kuja, mmetugusa kwa namna ya pekee.
Ndio.
Kubwa zaidi ambalo mmelifanya ni zoezi zima la uchangiaji damu pamoja na ukabidhi wa vifaa vya kupima presha pamoja na sukari.
Ndio.
Kwa niaba ya uongozi mzima wa hospitali napenda kusema asante.
Ndio.
Tunawakaribisha mguswe tena na tena.
Ndio.
Zoezi hili liwe ni zoezi endelevu la kuja kufanya uchangiaji wa damu. Simba nguvu.
Bana, Simba nguvu moja. Kabla kuondoka, nikukumbushe tu kwamba asiyeshukuru la mtu hata shukuru la Mungu, na asiyeshukuru kidogo hata shukuru kikubwa. Naweka utoa wangu wa maneno hapa. Hapa ni hospitali ya Vijibweni wilaya ya Kigamboni, na hawa wanaoona ni mashabiki na wanachama wa Simba hapa wilaya ya Kigamboni. Kuna mtu anataka kuzungumza neno?
Mama atakuongea.
Ha, anaogopa kamera. Mimi naitwa Khamis JR Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Mama anataka kuzungumza chochote? Matron. Matron, na wewe utoe neno la shukrani, pengine vifaa vile pale umeviona.
Oh, asante.
Wewe ni Yanga kwanza?
Mimi ni Yanga damu.
Toa bendera nyuma. Toa. Au tumvalishe bendera, tumvalishe bendera.
Yaani
Mvalishe. Mvalishe kanga.
jamani. Yaani bila kupepesa maneno, mimi ni Yanga damu. Ni mwanachama hai wa Yanga.
Ila damu yako ni nyekundu.
Lakini kwa namna moja au nyingine niseme tu natoa shukrani sana kwa wanasimba kwa umoja wenu kutoka Kigamboni kwa kuweza kufikiria wai Vijibweni hospitali, lakini nafikiri kuna kitu mmekiona.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru sana kwa sababu ni vifaa ambavyo mmetoa vinagusa kila mmoja bila kujali huyu ni nani, huyu ni nani, mkubwa ni mdogo.
Hata mashabiki wa Yanga.
Yanga mmoja wapo naweza nikatumia mimi kupima pressure, mimi ni Yanga nikapima hiyo.
Yaani niseme tu asante pamoja na kwa kuwajali wagonjwa wetu ambao wako kwa siku ya leo. Niombe tu kabla mjaondoka, tuteue hata watu watatu wanne waweze kupita odini kwa waweza kugaia kila mgonjwa, kwa sababu wagonjwa tumewalaza tuwezi kujua ni Yanga au ni Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inawezekana kuna wanachama wenu wako humo ndani, lakini wakiwaona mmewapitishia soda, mswaki, sabuni, inawezekana ni mojawapo ya matibabu wakapata wakafarijika.
Sahihi. Watafariji.
Sawa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nishukuru tu mmetoa hiki, ingawa mnaweza mkaona kidogo lakini ni kikubwa. Next time najua mtafanya wonders. Karibuni sana watani na wapenda. You are welcome.
Bana, anamaliza kwa kusema karibuni sana watani na wapenda. Huyu ni matron wa hospitali ya Vijibweni. Na nikwambie tu kwamba sina la ziada kutoka hapa Vijibweni hospitali wilaya ya Kigamboni. Khamis Jeyara, Mpemba mwenye majina Kibrazil. Bye bye.